Kimsingi ishu ya Beno imekuwa na sitofahamu kubwa muda mrefu, lakini tu swala la Beno ilianzia pale ambapo timu ya taifa ilirudi kutoka Lesotho, walitakiwa wajiunge na timu kwa ajili ya safari ya kuelekea Mwanza na baadaye Shinyanga kwa ajili ya mechi yetu na Mwadui. Lakini kwa bahati mbaya Beno na Kevin hawajaweza kujiunga na wenzao kambini. Baada ya hapo Kevin alikuja kujieleza kwamba alikuwa anaumwa na mwalimu akamuelewa akarudi kikosini. Lakini kuanzia pale Beno kama Beno hajawahi kuonekana kwenye timu bila kuwa pia taarifa zote kwamba kwa nini hayuko kwenye timu. Kilichokuja kufuata ni yeye kuandika barua ya siku 14 kulipwa stahiki zake na vinginevyo atavunja mkataba. Kwa hiyo juhudi of course kazi zinafanyika kwa ajili ya kulipa stahiki hizo kama ambavyo wanalipwa wachezaji wengine. Lakini tukiwa tunaendelea na hilo, ikaja barua za wanasheria wake ya kuelezea kwamba moja, alipe stahiki zake anazodai, lakini pia ile ile ni ya kuvunja mkataba. Kama club, kwa sababu tayari ilikuwa inaendelea kulipa stahiki za wachezaji na yeye akiwepo. Kwa hiyo tuliwajibu wanasheria kwamba kwa maandishi kwamba Beno kama Beno ashalipwa stahiki zake zote za mishahara anayodai. Kwa hiyo tukawa tunasubiri the way forward kutoka kwao. Lakini siku ya jana tukapata barua ya wanasheria yake tena ambayo ni hii hapa, wakiwa wanaelezea mteja wao kukiri kupokea malimbikizo ya mishahara yake. Hivyo basi swala la kuvunja mkataba wanasisitiza kwamba bado liko pale pale. Kwa hiyo barua hii tumeipata siku ya jana na bado hatujakutana na wanasheria. Baada ya wao kuipitia na kutoa majibu, tuweze kuwapa majibu kama ambavyo mawasiliano yamekuwa ya kisheria. Hivyo basi barua hii itajibiwa na wanasheria wetu. Kwa hiyo majibu watayapata. Ndio maana kamajibu swala la Priska kwamba kama uongozi wa wanasheria hatujakutana bado, lakini mwanzo tutaomba mwanasheria atakapotoa majibu tutapata majibu yake, wala hatuna tatizo kuvunja mkataba na mtu ambaye kama yeye kwa matakwa yake ameomba kuvunja mkataba. Beno tumemlipa madai yake ambayo alikuwa anadai, lakini barua yake ya kuvunja mkataba ilikuja kipindi ambacho alikuwa anadai. Kwa hiyo tulikuwa na sababu pia kumlipa stahiki zake. Kwa hiyo swala la yeye kuvunja, kutokuvunja, kudai ni swala ambalo tumemlipa stahiki zake alizokuwa anadai ambayo ilikuwa lazima tulipe, na ndio maana nikakwambia tuliwaandikia wanasheria kuwaelezea kwamba mteja wenu tumeshalipa stahiki zake, lakini majibu yao ndio nikakwambia ni haya kwamba wana insist bado baada ya kulipa madai yake wanaomba kuvunja mkataba. Nieleza awali kwamba tulipoanza msimu alisaini mkataba wa miaka 2. Unajua Yanga ni timu taasisi kubwa yenye watu wengi. Huwezi kumzuia mtu kusema anachokifikiria yeye. Lakini swala la mtu kucheza chini ya kiwango au kucheza kwenye kiwango chake ni swala ambalo linahusu zaidi benchi la ufundi. Mwalimu ndo ana uwezo wa kuona hilo kama alipo au halipo, akaamua anavyoona yeye inafaa. Hii swala la kwamba anacheza chini ya kiwango kwa sababu amevuliwa unahodha, sidhani kama ni swali lenye mantiki yote wala afya yoyote. Mimi nadhani haya yote ni mambo ambayo benchi la ufundi wanayajua zaidi, siwezi kuyaongelea sana.
Pengine samahani baba, tuongeze kwamba kuhusiana swala la Beno, mpaka hivi sasa kuna mchezaji bado anadai club ama mmeshakamilisha sasa hivi kila sasa hivi zote?
Nimeliongea hilo kwamba Beno kama Beno haidai club, na hata barua zake zilizoko hapa kuna affidavit ambayo amesema kwamba yeye kama stahiki zake yote alishazipata. Kwa Beno kama Beno haidai club.
Mwenyekiti, mimi swali langu ni kwamba utakaa siku ngapi kulizungumzia hiyo barua ya wanasheria wa Beno na kutoa hukumu hiyo itamalizika wazi kwamba labda ni siku 3, siku 4, siku 5?
Ni haraka tu kama wewe unaona barua imeingia jana, wanasheria tayari watapata hiyo barua leo. Baada ya hapo tutatoa majibu, wala sio swala ambalo linahitaji muda.
Kwa hiyo utategemea ndani ya saa 48.
Nimekuambia ndani ya siku 2-3 ili litapata majibu. Nieleza awali kwamba tulipoanza msimu alisaini mkataba wa miaka 2.
Kwa hiyo unamalizika 2020. Jamani, maswali yameisha.